Makundi makubwa pamoja na zana nzito za kijeshi. Ndege hii imeweza kutumika katika majukumu mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kama juzi tuliweza kushuhudia ndege hii ikiweza kuusafirisha mwili wa shujaa Baba Raila Amolo Odinga kutoka Nairobi hadi Kisumu. Tumpe makofi rubani huyo ambaye aliweza kufanya kazi nzuri kuhakikisha kwamba shughuli hiyo imeweza kufanikishwa. Basi Mheshimiwa Rais, kikundi cha pili ambacho kitafuata hivi sasa ni ndege zetu za kivita, ndege aina ya Tiger F5 ambazo kawaida yake ni mwendo wa kasi, lakini leo zikipita taratibu mbele ya jukwaa kuhakikisha kwamba wananchi wa gatuzi hili la Kitui wanaweza kuziona, kwa kuwa kasi yake wengi huweza kukosa kuziona, husikia tu sauti. Basi Mheshimiwa Rais, kama tunavyoshuhudia upande pia wa kushoto mwa jukwaa, ndege hizi zikipita kwa taratibu kabisa, ndege aina ya Tiger F5, 5 ship big formation. Tuwape makofi marubani wetu wa kivita. Hivi sasa kila rubani akijiondoa katika mfumo huo ili waweze, Mheshimiwa Rais, kutuletea maonyesho ya manuva wao vile hukabiliana na adui ardhini, angani na pia kwenye fuo za bahari. Onyesho la kwanza, Mheshimiwa Rais, aileron roll, onyesho ambalo rubani huyu ataweza kuinua ndege hii takriban digrii 30 kisha kuweza kuizungusha upande wa kushoto. Kisha onyesho la pili, Mheshimiwa Rais, itakuwa ni vertical roll, onyesho ambayo rubani huyu ataweza kuinua ndege hii takriban digrii 45 na pia kuweza kutupa mizunguko ya kushoto pasipo kubadili mkondo wake. Kisha yule atakayefuata atatuletea 4 point roll. Mheshimiwa Rais, kama tunavyoshuhudia kutoka upande wa kushoto, rubani huyu akija kwa kasi kabisa akiweza kuinua pua la ndege kama tunavyoshuhudia na kutupa mizunguko ya kushoto kwa haraka na kwa umaridadi. Tumpe makofi tafadhali. Vertical roll, rubani wetu wa pili pia akiwa tayari kabisa, akija kwa umaridadi na kuinua ndege hiyo juu kabisa na kutupa pia mizunguko ya kushoto pasipo kubadili mkondo wa ndege hii. 4 point roll, rubani huyu akipaa kwa kasi kabisa kuweza kutupa mzunguko wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne, kurejesha ndege wima wa kupaa na kuweza kuendelea. Roll off top, rubani huyu atapaa juu kabisa akifika upeo wa kupaa kama tunavyoshuhudia hivi sasa, kuweza kufika upeo na kulaza ndege chali na kurudi mahali ambapo imeweza kutoka. Rubani wetu watano atatuletea onyesho aileron roll akiwa tayari kabisa upande wa kushoto, akiweza kuinua pua la ndege kwa umaridadi kabisa na kutupa pia mizunguko ya kushoto kwa umaridadi. Tumpe makofi rubani huyo tafadhali. Basi Mheshimiwa Rais, ndege itakayofuata itatuletea onyesho high speed pass, onyesho ambalo ndege hii itapaa kwa kasi zaidi, na hiyo ndio sababu kuu ndege hii huacha sauti yake mbali. Hivyo basi unapoisikia sauti, ndege huwa imeshapita. Kutoka upande wetu wa kushoto, rubani wetu akiwa tayari kabisa, akija kwa kasi na kwa umaridadi kabisa kuweza kutumbuiza hadhira hii kuu ambayo imejitokeza kwa umaridadi kabisa. Sauti almaarufu Sound of Freedom, ikiwa ni onyesho high speed pass. Tuwape makofi marubani wetu wa ndege za kivita. Ndege hizi zilikuwa chini ya formation lead Luteni Kanali Bwana Kodo. Basi Mheshimiwa Rais, kutufungia maonyesho ya ndege leo hii ni helikopta spesheli aina ya Huey, leo hii ikiwa chini ya crew captain Major Ezekiel Kahindi. Ndege hii ikiwa leo hii imebeba bango lenye ujumbe spesheli kwa Jamhuri ya Kenya na kwako Mheshimiwa Rais, linalosema hongera mashujaa 2025. Tuwape makofi marubani wetu kwa ujumla kwa kazi nzuri wanayofanya kuhakikisha